Imekuwa ni bahati kubwa sana kwangu siku ya leo hapa kukaa na mtu ambaye namkubali binafsi kwenye kazi, na ni kwa muda mrefu ilikuwa ni matumaini yangu au ni ombi langu kuzungumza naye. Ni miongoni mwa wasanii wa kike Tanzania ambao wana uwezo mkubwa sana. Nasema kipaji asilia. Kuna ambao pengine wanafanya fanya, lakini yeye uwezo wake ni mkubwa sana, na nimeanza kumtazama muda mrefu kweli kweli. Kwa hiyo nipo naye hapa leo, baki na sisi mwanzo mpaka mwisho kuweza kumsikiliza. Kuna mengi ya kuongea naye, na nipo na IrenePaul. Kama unaangalia Jua Kali utakuwa unamuelewa ambacho anakifanya kule, anakiwasha kweli kweli. Sister, karibu sana.
Asante sana.
Mimi binafsi ni shabiki yako mkubwa sana.
Asante sana.
Napenda sana kazi yako.
Asante.
Nimesema kama watu wanaangalia Jua Kali utakuwa wanaelewa ambacho namfanyia Madevu Bwana Thomas.
Ndio maana nimecheka. Anafanya vitu vya kawaida sana.
Ile sio kawaida.
Eh?
Unafanya, of course, unatupa uhalisia. Yaani mtu ukiangalia uone kama unaigiza.
Eh. Okay.
Na mimi nimesema una uwezo mkubwa sana.
Asante sana.
Karibu.
Asante.
Na leo ni mara ya kwanza tupo hapa ndani ya hizi ofisi zetu.
Nilikuwa nazitamani.
Yes, na unaona ulikuwa unatamani kuwa hapa, na mimi mwenyewe nilikuwa natamani kuongea na wewe.
Asante sana. Muda umefika sasa.
Au sio?
Mhm.
Nikupongeze kwanza kwa kazi nzuri.
Thank you.
Ni mmoja kati ya wasanii ambao mnafanya Jua Kali inoge.
Asante sana.
Inanoga kweli kweli yani.
Ukiniambia hivyo yani sijui kwa nini unasema inanoga kweli kweli.
Kweli kweli yani,
Imekaliwa ikakalika.
kabisa yani.
Imepikwa ikapikika.
Nilikuwa nawaza Lamata siku hiyo sijui alifikiria nini, akasema nataka kwenye sini hii acheze Stella, Thomas na Felix.
Mm. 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 Mm.
Natamani nimuulize Lamata hicho kitu siku moja.
Siku moja inabidi umlete, utapata vitu vingi sana kwake, lakini nafikiri yeye ni mtu ambaye yuko katika tasnia muda mrefu ya?
Yaani,
So anamjua Thomas sana. Mimi na Thomas hatujawahi kukaa karibu.
Yeah.
Hata Felix hatujawahi kuonana. Actually wakati tunaanza Jua Kali, Felix aliniambia nilikuwa natamani sana kufanya kazi na wewe.
Yeah.
Ya? Yani kufanya kazi na mimi. So mimi na yeye tulikuwa hatujawahi kufanya kazi pamoja. Lakini huwezi amini tulipokuja kuconnect kama familia, ikabidi tu kiumane, yani viendane, you understand?
Okay, yeah.
Sasa sijui Lamata aliona nini, sijui mpaka leo.
Da.
Sijui.
Ndio kazi ya director, unakuwa na macho mengi.
Yes. Yes.
So far maisha yanaendaje?
Tunamshukuru Mungu kikweli, hatuwezi kulalamika. Yes.
Naona hata muonekano unaashiria maisha mazuri.
Hapana, kawaida sana.
Unajua muonekano wa nje unaweza ukabashiri yaliyomo kwa asilimia fulani hivi.
Hapana, kawaida sana jamani. Jua ni kali.
Yeah.
Jua kali. Jua kali.
Kweli jua ni kali.
Yeah.
Nataka nijue kitu kimoja.
Mhm.
Unajua moja kati ya sini ambayo inavutia watu wengi sana ni sini yako wewe na Bwana Thomas na mwanae
Madevu.
Felix. Umeona inavutia sana.
Mhm.
Nilikuwa namsikiliza siku moja Cloud, yule msanii, akasema kuna wakati kwa akicheza yeye kwenye sini fulani anavaa uhalisia mpaka anahisi ni kweli.
Mm. Mm.
Anaweza akawa analia mpaka akawa analia kupitiliza.
Mhm.
Vile unavyokuwa unamshambulia Bwana Madevu, unakuwa na feel vipi kwenye moyo wako? Kwa sababu mimi nikiangalia naona kabisa kama ni kweli. Kwako ikoje ile?
Okay. Kitu kimoja ambacho nataka ujue ama nataka watazamaji wajue ni kwamba mtu anapokuwa katika uigizaji, ili kuweza kupeleka ujumbe wako inavyostahili, lazima uvae ule uhusika uliopewa. Kama umepewa uhusika wa daktari, lazima usomee udaktari, ujue udaktari anaongeaje, ana behave vipi, ili kuweza kuvaa ule uhusika. Unapokuja kudeliver ile message kwa watazamaji inakuwa ni rahisi. So mimi nilipopewa Ustella, ilibidi nimvae Stella. Ikawa ni rahisi kwangu kwa sababu ni mwanamke, mimi ni mke pia, mimi ni mama, nimeshawahi kutafuta mtoto kiukweli ukweli, ukiachana na pale, na najua yani ukitafuta mtoto inakuwaje.
Okay.
Isitoshe wakati nakuwa mpaka hapa nilipofika umri huu nimeshachitiwa mara nyingi sana, you understand? So niliunganisha vitu vyote vingine hata vya maisha yangu binafsi, alafu ninavileta katika uhalisia. Alafu Nilipokuwa nauvaa ule ustella naanza kuvifikiria vile vitu, inakuwa ni rahisi ya mimi kumleta Stella mbele ya jamii.
Okay.
Yes, so ilikuwa ni combination ya Irene wa ukweli na Stella akiwa combined, then tunampata yule mtu ambaye anatakiwa kupelekwa mbele ya jamii na Jua Kali.
Okay.
Yes.
Na Madevu naye sio mchezo yani.
Yes.
Madevu anakiwasha sana bila kusahau mwanaye pale.
Sana.
Yaani story fulani ambayo ina vitu vingi.
Yes. Yeah.
Baba na mtoto wameshare mwanamke, hatari kweli kweli.
Yes. Yeah. Ni hatari, na ukiangalia kiukweli hata wao vile vile kinachonisaidia mimi binafsi nisichukue credit mimi peke yangu. Naweza nikasema kama unavyosema Madevu na Felix pia ni watu ambao ni wazuri sana katika uigizaji. Nafikiri ni watu ambao wameanza sanaa muda mrefu, wamekomaa na wanajua wanachokifanya. Nafikiri katika watu ambao nimeshawahi kufanya nao kazi nikaenjoy ni watu ambao nafanya nao kazi sasa hivi.
Okay.
Felix is so perfect, Madevu is so perfect. So tuna chemistry yani.
Okay.
I like it Madevu anaposhuka mimi na unanielewa? Sababu ni mwanaume ambaye yani anaelewa, umenielewa? Yani anaucheza uhalisia yule ndo yeye kiukweli ukweli. So anapouleta ule uyeye pale inakuwa ni rahisi. So inanirahisishia hata mimi kuliko ambavyo ningepewa mtu ambaye yani hajui hata anachokifanya. Nafikiri nisingekuwa Stella huyo niliyeko. So naweza nikasema kwamba Mr. Madevu pamoja na Felix mtoto wangu wa kambo ndo amefanya Stella aweze kudeliver message inavyopaswa.
Nimependa sana pale baada ya kuona zile message za kufumania zile, ukamfuata ndani ukamwanzishia mtiti kweli kweli yani. Ilikuwa inakupa hisia gani? Kwa sababu ulikuwa umepanic yani, nikiangalia sasa utapigana kweli ya. Nguvu zenyewe hauna.
Kiukweli watu wengi wenye midomo hatunaga nguvu. Sisi hatunaga nguvu, sisi ni para para para. Na ni kweli mimi nimerepresent wanawake wengi. On a serious note, nimerepresent wanawake wengi wenye midomo. Wanawake wengi wenye midomo mara nyingi hawanaga nguvu. Ndio kama unaona ile nimeguswa kidogo limeshadondoka kule, umenielewa? Lakini namwambia kabisa nipige, nipige, na ndio tunavyokuaga. Mwanamke anapokuwa amepanic, mimi na ndugu pia na marafiki wanapokuwaga wamepanic hawajuagi chochote kinachofuata. Yaani tunachotaka kujua ni kwa nini ulifanya. Na mara nyingi mwanamke ambaye amedanganywa muda mrefu, ambaye ana hasira na uchungu. So nilivaa, yani ilibidi nilete matukio yangu kichwani. Ile mishipa haikuwa bure ile. Umenielewa? Ile mishipa ilibidi nilimshikia hasira kweli kweli yule. Kwa hivyo it was more like ni ya ukweli yani.
Okay. Umewezaje, kwa sababu wewe ni miongoni mwa wasanii ambao tumewafahamu bila hata kutumia kiki. Umeona, yani umefahamika kupitia kipaji na watu wamekuelewa mpaka leo. Wengi sana tunaona wamekuja kwa drama fulani hivi na wakafahamika. Ulifanyaje? Nini pengine kimemfanya Irene tukamfahamu bila hata kutumia skendo fulani hivi?
Napendaga kuambia watu wengi kwamba sio kwamba nimefanikiwa kwamba kwa vile sina drama katika maisha. Mimi ni binadamu wa kawaida, naishi, nacheka, nalia kama ambavyo vitu vyote unavyoviona, vingine tu vimezidi. Umenielewa? Ila tu nikikumbuka wakati naanza filamu mara ya kwanza, sikutumia drama, ni kazi yangu ndio ilinitambulisha kwa mashabiki na wakanipokea, which I'm very thankful. Sasa baada ya wao kunipokea kikazi, sikuwa na haja ya kuchanganya yale mapokezi yao na kitu kingine chochote. Na bahati mbaya ama bahati nzuri, niliweka mstari mwembamba sana kati ya kazi yangu binafsi na maisha yangu binafsi. Na hicho ndio kitu ambacho kimekuwa ni mwongozo wangu. Yaani watu walinipokea mimi kama IrenePaul, sio kwa sababu ya drama zangu, sio kwa sababu ya chochote kile apart from kazi, kipaji changu. Kwa nini niwape kitu kingine tofauti na hicho? So baada ya kuona hiyo ni rahisi na watu wanapenda kitu kizuri, nikazidi kufanya kizuri. Yes. So nikaepusha tu na maisha yangu binafsi, maana sio yanayoniletea hela. Kinacholetea hela ni kipaji changu.
Okay.
Yes.
Kama dada kwenye sanaa, unapoona wanakuja dogo zako kwa kutumia njia hizo za kiki, nini hasa pengine unakuwa una feel?
Wanapokuja kwenye nini, kwenye sanaa, unajua movie specific.
Kwenye sanaa.
Wanani disappoint, to be very honest, and I'll be very honest kwa sababu kuna wengine wetu tumetumia nguvu nyingi sana kufika hapa tulipo, kama wanavyosema Bila kiki, bila sijui vitu vitu gani, pure hard work. Ni kazi tu, kwa sababu hata ukimuuliza mtu unamjua fulani, kuna watu ambao watakutajia aina za filamu tu, sio aina ya matukio yangu. Na sio kwamba sina matukio, ninayo, ila nilichagua kuweka kipaji mbele. So wanapokuja watu wengine wanafanya matukio ya ajabu ambayo mwisho wa siku hata ile thamani ambayo nilikuwa nimeipa kazi yangu au thamani ambayo nimepewa na kazi yangu inashushwa kutokana na hivyo. Of course sio kitu ambacho kinafurahisha sana. Na ndio maana nowadays napenda sana kuambia watu usije katika Bongo Movie kuja kutuchafua, tumeshachafuka vya kutosha.
Okay. Yeah.
Usije katika Bongo Movie kwa vile unataka kujaribu, tumeshajaribiwa vya kutosha. Njoo kwenye Bongo Movie kwa mapenzi, kwa sababu ni kitu ambacho nakipenda. Passion iwe na kudrive, sio kwa sababu unataka kuonekana umaarufu, haitakusaidia, utaishia katikati. Tumeona wengi wametuacha tuko hapa hapa. So the best way is njoo katika Bongo Movie for the right reasons, kwa sababu kuna leo kuna kesho. Huyu anayekuja kuiharibu leo, yeye ni msichana, ila kesho atakuja kuwa mama na ana wadogo zake.
Okay.
Tutengeneze uwanja ambao hata mimi nitakuwa na uwezo wa kumwachia mtoto wangu aje afanye Bongo Movie kwa starehe.
Okay.
Nitengeneze uwezo ambao hata mtoto kizazi cha kesho ataenda shule, atasomea atakachokisomea, ila atataka kwenda kusomea filamu vizuri zaidi, ili aje kuwekeza kwenye Bongo Movie. Ila tukiharibu sasa hivi hakuna mtu ambaye atataka kufanya hivyo.
Okay.
Atoke mtu anapotoka as an investor, atake kuinvest katika Bongo Movie kwa sababu ndio the right thing. Umenielewa?
Okay.
Nikiangalia wasichana wa Tanzania, tuna wasichana warembo, wengine wana akili, wengine hawana, of course, not hawana, of course wanazitumia vibaya. Tuna potential kama ni vipaji tunavyo vingi sana. Sidhani kama kwa East Africa kuna mtu anayetufikia sisi. Tuna mandhari mazuri, tunajielewa, yani we are full package, kasoro kitu hichi tunavyojipresent as a brand.
Yeah.
So ningewashauri wale wasichana kwamba wafanye okay, katika maisha kila kitu ni uchaguzi.
Okay.
Sasa hivi nafikiri wamefikia katika stage ambayo wanaweza wakaangalia nani wa kuwaangalia na nani wasiwaangalie. So katika yale ambao yatawajenga ama wale ambao watawaangalia, waangalie watu ambao wanawajenga zaidi, kwa sababu kuna leo na kesho.
Okay. Nafikiri ni somo zuri sana na umechukua hiyo. Kupitia maneno yako nimepata kuelewa kwamba ulizungumza before na nikaelewa kwamba mumeo ni mtu ambaye anakusupport sana kwenye kazi zako.
Jamani.
Kwa sababu umesema kwamba zamani hizo ulikuwa unakuwa naye kwenye makambi, mnalala kwenye guest za rejareja kipindi hicho yani. Nataka utupe kidogo picha, ilikuwaje unakwenda na mumeo kwenye makambi, kwenye guest hizo za rejareja anakusupport.
Jamani. Wewe
Hebu tukumbushe kidogo hiyo memory.
ametoka wapi huyo?
Bila shaka anakusupport sana.
Lazima nifikie stage nikubali hilo. Siwezi nikajifanya kwamba mimi ni mke. Siwezi nikajifanya kwamba eti nimefika hapa kwa sababu yangu mimi mwenyewe sina support. Of course behind me, nyuma yangu kuna watu wengi sana, na ndio maana ninaogopa sana kuwaumiza, kwa sababu nyuma yangu kuna watu wengi ambao wataumia. From a family level, familia yangu binafsi, immediate family, biological family, family ya mtaani, you understand? Kuna watu wengi ambao wako nyuma yangu and all that.
Yeah.
So siwezi nikasema ni yeye peke yake, ni watu wengi ambao wameni support kufika hapa nilipofika. But kama unavyosema, mume wangu amechukua nafasi kubwa sana kunifikisha hapa nilipofika. Kwa sababu kwanza alisupport kipaji changu. Ingekuwa mwanaume mwingine angeniambia nisifanye. Unajua mimi nimeanza naye kabla hata sijawa IrenePaul, nilikuwa Irene Paulo. Yeah? Yaani hata watu hawajamjua IrenePaul ni nani, ndo na haso kutafuta jina enzi hizo. Yeye alikuwepo hapo ananipeleka location, ndo kama unavyosema tukiitwa kambini, enzi hizo tulikuwa tunalala makambini. Yeye alikuwa anafanya kazi ofisini, atakuja atakaa na mimi ofisi, atatoka ofisini atakaa na mimi katika kambi. Na kambi zetu tunajua zilikuwa ni hanilindi, alikuwa ananisupport.
Walikuwa wanakulinda na wasiwasi kwamba huyu nikimwacha huyu. Yeah, okay.
Alikuwa ananisupport, hanilindi.
Okay.
Kwa sababu kama analinda asubuhi, kama kungekuwa na chochote cha kufanya, yeye muda wote asubuhi mpaka jioni yuko kazini, ningeweza kufanya.
Yeah.
So he was just supporting me. Yeah, na yeye alikuwa na uwezo mkubwa tu kuliko wangu. So hakutaka kunifanya nijione as if ninachokifanya ni takataka.
Okay.
Alikuwa ananisupport pale ninapotaka kutafuta changu mwenyewe.
Okay.
So yes, alinisupport asilimia kubwa na mpaka leo. Na naweza nikawa nina majukumu ya kufanya ya kifamilia ikawa inaingiliana na ratiba zangu za kikazi. Lakini yeye atayachukua yale majukumu yangu atakayoyaweza kama mama, kama baba, Atayafanya hata kwa mtoto, as you know, na mtoto saa ingine siko hapo kwa ajili ya mtoto, natakiwa kufanya kazi wiki nzima asubuhi mpaka saa 8 za usiku, atakuwepo pale kwa ajili ya mtoto wetu wakati mimi nafanya kazi.
Inabidi ni muige nikiwa mkubwa. Yeah, inapendeza sana.
Yeah.
Kuna mwandishi anaitwa Irene Mangola.
Malonga.
Malonga, yeah, ti Mangola, Malonga, yeah, Malonga.
Kurekebisha, Malonga. Yes.
Ni mtu ambaye alikuvutia sana hadi ukaamua kusoma uandishi.
Yes.
Nini uliona kwake?
Oh, Irene Malonga, it's been a long time. Nini niliona kwake? I think kipindi hicho nilikuwa bado sijajipata. Nilikuwa bado najitafuta. Unajua mimi nimesomea uandishi wa habari by profession.
Yeah, niko na mwandishi mwenzangu hapa.
Yes, tuko pamoja kazini katika ofisi zetu na kazi iendelee.
Yeah. Kabisa.
Yes, so wakati nakuzwa mamangu alitambua kipaji kilichopo ndani yangu. Yaani either way tulikuwa tujajua tu kama natakiwa kuwa mtangazaji au natakiwa kuwa muigizaji.
Okay.
But kitu kimoja ambacho I was so sure kuanzia niko shule, hata wenzangu wanajua, nilikuwa ninajua kwamba nimeumbiwa kuwa mbele ya kamera. Umenielewa? Yaani kuanzia mtoto nilikuwa najua kabisa nimeumbiwa kuwa mbele ya kamera. Shafanya vipindi vya ITV sana nikiwa mtoto, unajua.
Okay.
So I was meant to be in front of a camera. So wakati nimemaliza ile shule, mama alivyoanza kunipeleka hapo, kulikuwa na kipindi cha ITV, walikuwa wanasoma taarifa za habari. Na yeye alikuwa ni zile hard news zile.
Yeah.
Yeye alikuwa mmoja hapo.
Okay.
And then she was very calm. Alikuwa anaitwa Irene kwanza, afa alikuwa ametulia.
Majina yanafanana.
Ehe, afa alikuwa ametulia. Yaani kuna kitu ndani yake ambacho mtu ulikuwa unakiona ndani yake kwa mtu ambaye alikuwa. Kwa hivyo kila nikiangalia nilikuwa naangalia taarifa habari nikiwa mtoto, nasema nataka kuja kuwa kama huyu dada.
Okay.
Nataka kuja kuwa the way she talks anavyo nani. Alikuwa sio kama wengine. Kwa hivyo hicho ndo kilichonifanya nitake uandishi wa habari zaidi.
Okay.
Na nikaenda nikasomea, only that nikaishia kuwa mwigizaji.
Okay. Yeah. Sema nakwambia elimu haipotei.
Yes, definitely.
Elimu unakufa nayo kabisa.
Yeah, ni kweli.
Sawa.
Nitarudi.
Karibu sana.
Nitarudi.
Karibu sana nyumbani huko.
Nitarudi.
IrenePaul ni sini za mapenzi waga upendi kabisa kucheza. Yaani zile sini ambazo
Wewe hivi vitu umevitoa wapi sielewi.
ziko romantic. Kwa nini zinakuwa ngumu sana hizo sini za mapenzi kwako?
Yo. Hivi vitu umevitoa wapi kwanza, hebu niambie.
Vipo, vipo, vipo.
Umejipa. Wewe mwandishi kweli. Sio kwamba sizipendi. Yeah? Ni sini ambazo tu zinanipa ugumu. Yani ni hivyo tu, yani sina explanations kwa sababu kuna swala la vitu vingi likija katika sini za mapenzi, na nitakuwa mwazi sana. Wakati naanza filamu za Kitanzania, nakumbuka enzi hizo sasa, wakati wanafanya filamu za mapenzi, sini za mapenzi, madirector kipindi kile nilikuwa naona wanafanyia wasichana wengine, nakwambia ni kiss kwa nguvu, unanielewa? Kama mtu sini inasema ni kiss, yani walikuwa wanatumia nafasi ile kufanya vitu vyao, to be very honest, yeah?
Yeah, okay.
Na unakuta saa ingine mtu hata hygiene yake, mdomo unanuka, sio mtu ambaye uko comfortable naye. No, I'll be very honest.
Yeah.
So mimi nikawa ni sini ambazo nilikuwa sizipendi kwa sababu wengi waliokuwa wanaandika zile story walikuwa hawamfikirii mtoto wa kike. Walikuwa wanafanya udhalilishaji kwa mtoto wa kike bila kujua.
Okay.
Sasa tulivyokuja kuwa na akili ndo nikaja nika realize kwamba no, huu ni udhalilishaji wa mtoto wa kike. Kwa sababu nikiangalia script inasema anatakiwa kumkiss. Anang'ang'ania kabisa, script imesema, script, lakini no, mimi sijisikii kukukiss wewe.
Okay.
Labda mtu ambaye hatupatani, and then anakuja na kukiss, na akikukiss anafanya vitu vya ajabu, anakushika. I didn't like it. It was, kwangu ilikuwa gross. Yeah.
Okay.
Na nikiangalia ndo kama ninavyokuambia, wengine tulikuwa tunanuka majasho, ndo tuna haso tena kipindi hicho, alafu wengine ndo kama hivi, mimi nilikuwa nina mume tayari. So haikuwa ni heshima, haikuwa inajenga kwa upande wa mtoto wa kike zaidi ya kuharibu. Na mimi nikijiangalia nilivyoingia katika tasnia, alikuwa anasema lazima uliwe na director.
Okay.
Na mimi nilikuwa nimeingia kwenye tasnia nasema nitafanya kazi, sitaliwa na hata director mmoja, hata kunikiss, na ndivyo ilivyokuwa.
Okay.
So mpaka leo hii sini za mapenzi is just off kwangu, off.
Okay. Okay.
Alafu kitu kingine, Mi ni mtu mwenye nguvu sana, ila sipendagi eye contact sana, yani ile mtu kunisimamia kuna nguvu fulani nakosa.
Okay.
Unanielewa? Naweza nikasimama mbele za watu nikaongea na watu at large, but ile kumsimamia mtu kabisa hivi ni na nikiangalia sini nyingi za mapenzi lazima msimamiane hivi.
Yeah. Yeah.
So nakosa tu confidence nazo.
Okay. Wewe ni msanii ambaye kila siku uwezo wako unazidi kupanda, yani unazidi kupanda kila siku.
Namshukuru Mungu. Shukrani.
Ikatokea pengine mbele huko mataifa mengine yakaona kipaji chako, yakatamani udada muonekano wake tukimpa sini fulani hivi akacheza ya mapenzi, afu akaweka pesa ya kutosha, utachomoa huo mchongo?
Ya mapenzi ya aina gani sasa?
Hizo za nani, romantic ni
Romantic as in kissing? No, sikiliza, kitu ambacho hujajua ni kwamba kama unavyosema wenzetu mpaka kuonekana wana kiss ama wanafanya mapenzi, kuna vitu viwili. Wale wanaokubaliana script anapopewa wengine, mfano kama Halle Berry, nakumbuka katika movie moja alitakiwa kujionyesha sehemu ya wanamke wake. Alikubali. Umenielewa?
Okay.
Alikubali. Lakini dawa alilolitaja ilikuwa ni kubwa sana. Yaani kujionyesha tu hicho kisehemu cha wanamke wake. Umenielewa? Sema kwa sababu sini nataka hivi, mimi niko tayari kufanya, lakini nitachaji kiasi cha taja hela kubwa sana. Na ndio ilifanya alipe hela nyingi.
Okay.
But kuna zingine mtu anapochukua hivyo scene ama script unaonekana ni wewe. Yaani mtu akienda kuangalia mtazamaji anakuona ni wewe, but in reality wamekudub wewe.
Okay.
Yaani kuna watu ambao wanafanya zile wanaitaga nini stunt, eh?
Yeah.
Ni nini anaita? Yaani sasa na wale waendeshaji magari kuna professionals fulani wanachukua wanafanya wao, ila katika editing unakuja unaonekana ni wewe.
No, okay. Yeah. Okay. Yeah. Yeah, okay, okay.
It's more like dubbing your face or anything.
Okay, yeah.
See, me, I'm not very sure. Nini? CGA? Sijui. I'm sorry, sijui.
Utakuwa wanaelewa madirector vizuri.
Sijui neno, I stand to be corrected. Hapo siko mzuri kwa neno ambalo linatumika.
Yeah. Okay. Ila tumekuelewa.
Dubbing ni kuigiza maneno. So nahisi labda wana dub your face, sijui.
Yeah. Na okay.
So wanakulipa lakini sura inayoonekana ni yako.
Yeah, okay.
So I don't think kama ni mkataba tu.
Yeah, hiyo kidogo nimeielewa.
Ni mkataba.
Kuna mashabiki zako wanatamani pengine kukuona kwenye movie za action ukipiga mkono kweli kweli yani.
Mimi natamani wewe.
Eh? Una mabunduki porini.
Mimi natamani vitasa yani.
Tunafanya lini hiyo?
Hivi ni vitasa vya bunduki. Sasa bunduki tusishike, tulete za nako zile.
Ya ngumi tu. Yeah, tunafanya lini hiyo?
Nimezitamani muda mrefu hata mimi, lakini bado sijaona madirector wengi, na hapo that's where I'm disappointed. Tatizo moja la madirector ama waongozaji wengi wa filamu za Kitanzania, ukishaonyesha wewe ni mzuri sana kufungua geti, basi kila atakayekuja nakupa kufungua geti tu. Haimaanishi hufai kuwa baba, lakini wao wameshakukremisha kwa staili hiyo, na ndio tatizo ambalo mimi nalipata, to be honest.
Okay.
Mimi kuna upande ambao nimeshaonyesha kwamba ninamudu sini za aina fulani za ukali, umenielewa, za mwanamke ambaye ni wa aina fulani, poshi kila siku. Nawaambiaga hata sometimes na director natamanigi hata atokee director aandike au mwandishi aandike story nipeleke hata kijijini. Nimechoka kupendeza kila siku. You understand? Na ninaamini kabisa kwamba ninaweza nikafanya sini hata za Uswahilini, naweza nikafanya sio uzungu tu kila siku, sababu hata mimi mwenyewe pia I think nina kipaji zaidi ya hicho.
Yeah.
So hata hizo za kupigana natamani sana, lakini ndo bado hajatokea mtu.
Okay.
Si unaona nimepungua sasa hivi.
Na mimi natamani pia kwa sababu kwanza nikimwangalia mtu kama Angelina anavyokiwasha, halafu na wewe mnafanana, kwani ushindwe sasa? Maana waoni kama
Hapana. Anaweza, Angelina anaweza akaa tu anakiwasha afu mimi nikashindwa vile vile. Do you know?
yeah, inawezekana. Yeah.
Lakini mimi napenda movie za kupigana.
Okay. Nilikuwa naongea na mke wa Juma Kaseja, Nasra, akanambia alitengeneza picha moja ile ya Maleficent.
Yes, Nasra. Yeah, amevaa. Alikuwa anatakiwa, in fact tunatakiwa tufanye ile kazi.
Alikwambia aliniambia ilibidi wewe ndio akutengeneze.
Yes. Yeah, na tutafanya bado. Yeah.
Maana ile picha nilivyocheki aliniambia hii picha inabidi akae Sister Irene hapa.
Yes, yeah. Kuna kitu kilitokea hapo katikati, lakini mimi natakiwa kufanya bado.
Na okay.
Yes, nitaifanya.
Ya ile ukifanya ile Angelina huyo hapa.
Nitaifanya. Nitaifanya.
Yaani kila kitu itakuwa kidogo mna undugu kwa mbali.
Nitaifanya.
Sawa. Nadhani unaitazama vizuri tasnia kwa ujumla, hata kwenye muziki, kwenye filamu pia.
Yes.
Tunaona kuna baadhi ya wasanii wa filamu sasa hivi wanafanya muziki. Nataka nijue kitu kimoja, take yako ni ipi? Rose Ndauka ni star kutokea kwenye familia ya filamu, lakini naona kabisa amekuwa na ile hamu ya kupenda kufanya Muziki sasa hivi anachana na ameachia ngoma zake mbili. Wengi wanamcrush kwamba uwezi na vitu kama hivi, baki huko huko kakaigize. Nataka nijue wewe una uzungumziaje uwezo wa Ndauka kwenye kufanya muziki?
Kiukweli siwezi nikasema nauzungumzia kivyovyote, maana sijasikiliza mziki wake.
Ah, ngoma hata moja.
Ngoma yake sijasikiliza hata moja. Kwa hiyo ni ngumu sana kuongelea kitu ambacho hukijui. Mimi nakuaga mwangalifu sana kuongelea kitu cha mtu ambaye sijakijua. So ningekuwa na sina confidence hiyo ya kukosoa au kusifia, maana sijasikiliza mziki wake.
Okay. Sawa. Lakini pia ni mtu ambaye upo mitandaoni, unatazama ambayo yanaendelea, hili limekuja hili.
Yes.
Ni siku zimepita Batuli aliposti kwenye mtandao wake wa Instagram akashauri jinsi ambavyo wazazi tunapaswa kuwaweka watoto wetu kidogo nje ya mitandao, tuwaachie baadaye wakiwa na uhuru wao wenyewe wataamua maisha yao, aidha awe kwenye mtandao au asiwe kwenye mtandao. Na pengine kipindi kile aliongea wakati ambapo yametokea mambo ya Paula na vitu kama hivyo, akashauri ni bora sana wazazi tukawaacha kwanza watoto waishi maisha kama watoto, baadaye anaweza akaamua mwenyewe awe mtandaoni au vipi. Nataka nijue hili kwako limekaaje hasa kwa wazazi na watoto kwenye masuala ya mitandao?
Nafikiri naungana na hiyo hoja kusema kwamba kwa tasnia ya Tanzania, mi nasemaga kila siku kwamba kwa nchi za wenzetu za Ulaya na and everything, ingekuwa ni mfumo wa kuwa expose ama kuwaleta watoto wetu mbele ya jamii, kwa sababu tunawajenga kuwa brand ambassadors au kuwajengea mfumo ambao watakuja kujitengenezea hela kupitia mionekano yao, right? Ingekuwa ni sawa, kwa sababu ndo pale brands mbalimbali au watu mbalimbali wanawaona kama watu wa kuweza kuwa represent katika bidhaa au vitu ambavyo wanavifanya wao kama brand ambassadors ama influencers or whatsoever. Lakini tofauti kwa Tanzania kwa sababu sisi ni nchi ya kimaskini.
Yeah.
Wao mama zao mpaka sasa hivi tuna hustle. Hizo brand hazijatuona mpaka leo, na hata zikituona hazitupi thamani bado, hawajatupa thamani hiyo kama sisi, you know.
Yeah.
So sidhani kama ni kitu cha busara cha kumexpose mtoto wako katika level hiyo, kwa sababu nikiangalia especially kwa upande wa Bongo Movie, sijaona kama ni kitu ambacho kimeleta matokeo chanya mpaka sasa hivi.
Yeah.
Tunalifanyia kazi hilo kwamba tuwe na matokeo chanya ya kuweza, hata kama mimi Irene peke yangu nitasema mimi sina skendo, lakini ikiwa 9 wana skendo, wewe peke yako bado hauna nguvu, umenielewa? So ni kitu ambacho kinatakiwa tutembee kwa pamoja kama wanawake, tutembee kwa pamoja kama wazazi kwamba okay, kama ni kuwalinda watoto wetu, jukumu ni letu kama wazazi.
Okay.
Sisi tumeshaona athari za kujiexpose. Sisi tuna utu uzima wetu, kuna mambo ambayo yanatokea hatuwezi kuyahandle. Kama mimi personal, kuna vitu ambavyo vinatokea mpaka naogopa, nasema Mungu wangu, kingenitokea ningekufa.
Yeah.
Sasa siko tayari kumuona mtoto wangu anapitia hayo. At least angekuwa anapitia yote hayo afu anaingiza pesa. You understand?
Okay.
Alafu bado ni wadogo, sidhani kama ni sawa kwa dunia ya sasa hivi kumlazimisha mtoto kuja kuwa kitu fulani. Umenielewa? Tufanye jukumu letu, mtoto atakapofikia wakati wake akataka kuwa kitu fulani, tunaweza tukamsupport kwa wakati huo. Ila kwa sasa hivi tuwafunge.
Okay. Okay.
Nafikiri tuwafunge, tuwape privacy, kwa sababu mwingine anaweza akaja akakua kulingana na matokeo yaliyomtokea, akaja akakulaumu, isingekuwa wewe umeniweka weka huku, umenielewa? Nisingekuwa hapa. Kumbe tuna uwezo wa kuprevent haya yote. Hauingizi hela. Kwa nini umpe mtoto wako wakati mgumu?
Yeah, kweli.
Tuwapende. Alafu mbaya zaidi, hatuna elimu ya cyberbullying. Mtoto juzi South Africa amejiua kwa sababu ya watoto wengine kumsema, kumpiga, kumdhalilisha, kumuita tu mbaya. Kwa Tanzania hiyo cyberbullying ipo sana. Mtu anakuja katika Instagram, anaweka picha yako, anaweka picha ya mtoto wako, anaweka picha story, anatukana anavyojisikia, hachagui.
Kama juzi ya Mbalulu mtoto wake.
Exactly, that is so innocent. Umenielewa? Sasa mwisho wa siku sio watoto wote wameumbiwa kuwa mbele ya kamera. Sio kila mtoto anaweza, sio kila binadamu anaweza kuhandle pressure.
Okay.
Umenielewa? Simply because fulani ameweza kuhandle pressure ya Instagram akitukana anachekelea, haimaanishi fulani anaweza kisa ni maarufu.
Okay.
Watu inabidi watambue hilo. Cyberbullying Tanzania ipo, na cyberbullying ni kitu ambacho kinaweza kikasababisha Kifo kwa mtoto. So if you really care kuhusu mtoto wako, na sio mtoto wako tu, hata watu unaowajali, hauna haja ya kumexpose mama yako, huna haja ya kumexpose mpenzi wako, huna haja ya kumexpose mtu yoyote unayemjali ambaye leo hii akipigwa, akisemwa kitakuuma, mfungie.
Yeah, sure. Okay. Sawa. Ushawahi kufikia wakati ukauchukia mtandao, hasa Instagram, kwa sababu tunaona mengi, mara imepostiwa picha hivi mbaya, mara video chafu, mara hukavujisha hiki, unaziona zile. Unapoona ishafika wakati ukasema hebu nikae nje ya mtandao kwa hata kwa miezi.
Instagram kiukweli, it keeps me busy.
Okay.
Na kuna vitu vingine ukiviona unacheka. Unanitoaje mimi Insta tena? In fact ukinitoa Instagram naweza nimegundua it's an addiction by the way.
Yeah, kabisa.
Nilikosa Instagram siku 3 nilidata. Sio kitu kizuri by the way. Sio kitu cha kujivunia kwamba eti bila Instagram siwezi. It's an addiction. Ni kama mtu ambaye anavuta bangi, anakula madawa ya kulevya. Ni addiction, ni mbaya.
Yeah.
So Watanzania tuna hako kaujinga kakupoteza muda mwingi sana ndani ya Instagram. Na sio kitu cha kujivunia. Lakini sasa tutafanyaje jamani? Tunapenda Instagram, Instagram keeps us going. Maisha ni magumu, jua ni kali nalo jamani. Kwa hiyo mimi nitadanganya nikisema kwamba eti kuna kipindi nilitaka kutoka Instagram. Hapana. Mimi nikitolewa Instagram nitaumwa.
Waga unajisikiaje unavyoona pengine kuna picha labda chafu zinapostiwa za watu ambao pengine wanafahamika na vitu kama hivyo?
Wamejiposti wenyewe, wamepostiwa.
Unakuta mtu ameposti tu mwingine, unaona?
Kama ipi? Unajua matukio yote yana sababu eh? Kila kitu kina sababu.
Okay.
Hakuna hata kitu kimoja ambacho hakina sababu. Mtu kama mdogo kila wakati anatoa, utaniambiaje kwamba najisikiaje?
Yeah.
It was disgusting kwa sababu kuna vitu vingine sio lazima kila mtu ajue udhaifu wako, vitu vingine, umenielewa? Sawa, IrenePaul anaongea sana ama IrenePaul anacheka sana.
Yeah.
Lakini haimaanishi kila mtu nikimwona ndo kuna watu wengine lazima wakazie. Yaani sio kila mtu lazima ajue udhaifu wako. Kama udhaifu wako ni kula sana, sio lazima kila mtu ajue kwamba unakula sana. Kuna sehemu zingine hata ukialikwa kwenye chakula unasema hapana, asante, leo sitatoka. Sehemu nyingine ukialikwa unasema hata ukienda unakula kidogo. Yaani usithibitishe, sio lazima kila mtu ajue udhaifu wako. Mengine hata wale wachache waliojua wanatosha.
Okay.
Yes. So hata kwenye hizo upuuzi unaoendelea, yani I make sense kwangu.
Sawa. Yeah. Okay. Na tumekuona umefanya kazi na Brother Madi kwenye ngoma yake Hadithi. Sijai kukuona kwenye nyimbo yoyote ile, wimbo wowote ule.
Hadithi, yes.
Ilikuwaje ile na urahisi ulikuwaje pengine ukashiriki kwenye ile ngoma?
Haikuwa rahisi kwa sababu kwanza kabisa mi sio video vixen kabisa kabisa kabisa. Mi sio video vixen na wala sio kitu ambacho ningetamani kuja kukifanya, sio kwa sababu ninadharau, ila ni kwa sababu sio passion yangu. Napenda kuonekana kwenye TV of course, lakini nina kitu ambacho kinani drive. Passion yangu ndio inani drive kwa kwenye TV na passion yangu ni uigizaji. Ya, kuna mtu mwingine anapenda kuonekana kwenye TV kama modo tu. Kuna mwingine anapenda kuonekana kwenye TV kama mtangazaji. Ila ukimwambia njoo uigize, hataki. So same here. Napenda kuonekana kwenye TV sana, lakini sio kama video vixen. Napenda kuonekana kama mwigizaji au mtangazaji. Kwa Madi, Madi ni rafiki yangu kwanza na ni mtu wa mshikaji wangu. Yaani ukitaja washikaji zangu ambao naweza nikaongea nao almost every day, Madi na yeye yupo.
Yeah.
Na wakati anatoa huo wimbo aliniomba, nikamkatalia of course, kwa sababu sio kazi yangu, sio vitu vyangu, na sikutaka kumix Bongo Movie na video vixen. So alipokuja kunielezea maudhui ya nyimbo, nilitaka kujua kwanza nyimbo yako inahusu nini. Akaja akaniambia ni kuhusiana na the late JPM, president wetu, na vitu alivyovifanya, na ni vitu ambavyo ni vya kizalendo zaidi. Ni wimbo wa kizalendo, ni wimbo ambao ulikuwa unaisifia Tanzania kama mama yetu, unamsifia rais wetu kama hayati rais wetu kwa vitu alivyokuwa anavifanya. So niliona kwamba ni kitu sahihi.
Yeah.
Umenielewa? Na that's the only reason kwa nini nilikubali maudhui ya nyimbo. Nafikiri hata urafiki haukuwa na nguvu hiyo. Nafikiri maudhui ya nyimbo ndio ilinifanya nitake.
Okay. Na ulifanya poa sana.
Asante.
Nimependa ile video, uliinogesha. Yaani muonekano wako mule ndani ulifanya video inoge zaidi.
Asante. Asante.
Bwana, nafikiri bado tupo na Stella wa Jua Kali.
Mama wa Kambo.
Mama wa Kambo ana balaa kweli kweli yani. Na mmesikiliza mengi hapa tumezungumza naye. Na tunamalizia hivyo, tunamalizia. Irene bwana, wewe ni mtu ambaye ufichagi kusema kwamba unatunzwa.
Jamani, wapi nilisema hivyo vitu?
Ashakusikia mimi natunzwa, umeona ng'aa nini? Yeah.
Wewe mimi ndo hivi hivi nimezaliwa. Wewe mimi mweupe kuanzia yani.
Hongera unaweza kuwa mweupe lakini ikawa matunzo zero.
Jamani, tuendelee.
Yeah, hongera sana kwa kutunzwa.
Sasa naona aibu.
Yeah, nisikia sana mimi natunzwa, yani unapenda kile ambacho mumeo anafanya kwako.
Ni kweli.
Hii kupitia SNS kwanza. Nataka tuzungumze kidogo hapo. Ni jinsi gani pengine unajisikia amani moyoni unavyoona mumeo anachukua nafasi yake kwako na kukupa matunzo na vitu kama hivyo?
Najisikia faraja kwa sababu nafikiri ndio sababu ya sisi kuwepo mpaka leo hii. Yeye amenijua, mimi nimemjua, anajua napenda nini, anajua afanye nini nifurahi na vitu kama hivyo. Na kutunzwa, unaambiwa ukitaka kidumu kitunze, right?
Ndio.
Yes. So I'm sure wanaume wengi wanapenda vitu vizuri. Yeah, wanapenda vitu vizuri, na kama wanapenda vitu vizuri basi ni haki yao, wanapaswa kuvifanyia kazi, kuvitunza ili vidumu. Na mwanaume yote ambaye anajijua anamuita fulani ni mwanamke wake, hata kama hajamuoa lakini ni mwanamke wake. Unajua maana ya mwanamke wake, ya?
Yeah.
Kama unajijua ni mwanamke wako, una wajibu wa kumtunza mwanamke wako hata kama anafanya kazi.
Okay.
Ya? Hata kama anafanya kazi, lakini kuna vitu ambavyo kiuwanaume lazima uvifanye. Yes.
Okay. Ni sijui uliona ile video ya Max Rioba kipindi fulani kwamba ukiona uko na mwanamke leo, kesho inakuomba hela sijui nini. Uliona sijui ile?
Yeah.
Wanaume tukawa tunasema safi bwana, kwa nini watuombe sana hela wanawake na vitu kama hivyo. Take yako ni ipi? Kwa sababu wengi walikuwa wanasema ndio bwana, haifai sana kuombaomba hela kwa wanawake kuomba hela wanaume, lakini pia wanawake wanasema mwanaume lazima usiwe bahili, umuhudumie mwanamke wako.
Turudi katika Biblia. Hamna sehemu ambayo iliandikwa mwanamke ni mtu wa kutafuta. Yeah? Biblically.
Yeah, hamna.
Mwanaume ndo mtu wa kutafuta. Umenielewa? Mwanamke aliambiwa kazi yake ni hii, utazaa kwa uchungu.
Kwa uchungu. Ndio.
Hiyo ni Wakristo, sijui kuhusu Waislamu. Ila mwanaume aliambiwaje?
Atafute kwa jasho.
Utatafuta kwa jasho. Manake ni kwamba mwanamke atakuwa ndani anazaa. Sawa, hata kama utataka kumzalisha kila siku, lakini ndo kazi yake. Yaani biblically ndio kazi aliyopewa. Mwanaume utafanya nini? Utatafuta. Hicho ni kitabu cha Mwanzo, Mungu alivyosema. Lakini tukienda mbele katika Biblia zaidi, kuna mwanamke wa Mithali 31.
Ndio.
Sawa? Mwanamke huyu huamka asubuhi, humtayarishia mume wake vitu, sawa? Huhakikisha nyumba yake ni safi na wajakazi wake wamepata saa 11, saa 10 tunamwongelea huyu mwanamke. Anahakikisha mashambani kwake, yani kuna namna ambavyo mwanamke amekuwa described, lakini sio mwanamke wa kukaa ndani. Ni mwanamke pia mtafutaji. Lakini haijasema kwamba mwanamke huyu asitunzwe. Umenielewa sijui?
Yeah.
Kuna nafasi ya mwanamke katika kutafuta, lakini kuna nafasi ya mwanaume katika kumtunza mwanamke wake.
Okay. Sawa sawa.
Sasa sielewi. To be very honest, mimi ni mtu ambaye natafuta pesa zangu, hata kabila langu linaniruhusu. Lakini sielewi, na hata anaposema kwamba mwanaume asiombe, hatumaanishi ile kuomba kila siku kila siku. Sometimes jiongeze, unaweza hata usiombwe hela, ila nunua vi chocolate, hata hivyo navyo nashindwa kuvinunua jamani, mpaka mtu wako akwambie jamani tiniletee. Yaani kuna vitu ambavyo mwanamke anaweza asikuombe hata milioni 10, milioni 20, lakini there is a way ambazo unampa. Umenielewa? And I think ndo hapo ambapo na inategemea unamdate mtu wa aina gani.
Mi kiukweli lazima nitakuomba tu hela. To be very honest, I'll be very honest. Kwa sababu kama si kuna msemo unasema ilipo mali yako ndo ilipo roho yako.
Yeah.
Sasa mali haunipi mimi mwanamke wako, unaipeleka wapi?
Hapo sasa.
Madevu anapataga shida hivyo.
Ah, naona mwashia moto.
Jua kali inaenda hivyo, umeelewa? Sasa mimi najiulizaga, umeona? Kwa Stella halali na Stella, maanake anaenda kulala kwa nani? Ndio maana tumeleta vitu kama jua kali ili waone.
Yeah, sure. Uhalisia kabisa.
Sawa, kuna feminism sasa hivi watu wanaleta hiyo haki sawa kwa ndio wanaotuharibia. Ni kitu kizuri ndio, tunajitahidi, lakini at the same time mwanaume lazima kuna responsibility yake aifanye, hata kama sio kumpatia hela mwanamke wake. Ya? Haiwezekani mwanamke wako amependeza kila siku, wewe uko sawa tu. Eti amebadilisha curtains ndani, wewe uko sawa tu. Eti analipia watoto school fees, wewe uko sawa tu. Ananunua gold ama heroin, wewe uko sawa tu. Anajilipia gym, wewe uko sawa tu. No, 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 no. Do something for your woman.
Yeah.
Do something. Fanya kitu.
Okay.
Hata kama huwezi kumtumia muamala.
Somo hilo.
Sawa, kwa sababu watu wengine wanasema wanawake wanaomba pesa tu, au umempelekea nini wewe hata siku moja? Me, I have friends ambao wananiambia kwamba hata perfume hamnunulii, hela hakupi, perfume hanunui, ndani tuna share pasu kwa pasu. Sasa anakufanyia nini? Lakini mwanaume huyo huyo nje anafanya hayo majukumu.
Okay.
Do you understand?
Yeah.
So for me I think mfumo dume usimnyime mwanamke haki yake kama mwanamke. Kwa sababu biblically tunaruhusiwa kutunzwa.
Yeah.
Yes.
Nafikiri somo limeeleweka na sisi.
By the way, kabla sijamaliza, hata wafalme walipokuwa wanaenda kwa wake zao, kwa nini wanawapelekea vitu vya thamani, dhahabu, vikuku?
Yeah.
Hata wanaume walipokuwa wanaenda, mfano kama kuna dada moja, was it Rebecca, sikumbuki katika Biblia, alikuwa ni wadada wa dada poa wanaojiuza, lakini alikuwa atavaa vikuku vya gold, vya shaba na nini na nini, vitu walivyopelekewa kama nini? Zawadi.
Zawadi.
Sikumbuki jina vizuri, I am not so sure.
Yeah.
So it is allowed.
Nafikiri ndugu zangu wanaume wenzangu, ili somo limetuingia vizuri. Mimi nimeelewa. Nimeelewa, kwa hiyo talifanyia kazi hilo, au sio? Kwa hiyo
Oh, watu kama kina Max ni wabaili, wanatafuta tu sababu.
yeah.
Max ni mbaili. Bwana Max wewe ni mbaili, tunajua. Max wewe ni mbaili.
Ndio. Nafikiri tuanze kutunza bwana ndugu zangu. So swala la kuanza kusema sijui nini, au sio? Mimi nimefurahi sana kuwa na wewe leo. Nimefurahi sana, ilikuwa ni dakika fulani hivi, lakini tumeongea mengi sana.
Asante. Asante sana.
Cha mwisho labda cha kuongea na mashabiki zako, kiukweli una watu ambao wanapenda sana Jua Kali, wengine wanakuja kukuona tu Stella unavyokiwasha mule, na video zako zimekuwa zikitembea sana Instagram, watu wanazipenda sana. So kama una cha kuambia chochote kile unaweza kuongea nao, tunamaliza hivyo.
Asante. Okay, mwishoni kabisa kwanza asanteni sana kwa SNS kwa kunipa nafasi hii.
Karibu tena. Yeah.
Mwisho wa siku tumekuja hapa. Ila mwisho kabisa jamani, kama ambavyo mnajua Jua Kali mambo yanaendelea. Sasa hivi sipo katika kazi nyingine yoyote zaidi ya Jua Kali. Shabiki yangu wa kwanza yuko hapa, lakini na uhakika nawe pia ni shabiki wangu.
Yep. Kabisa.
Niwashukuru sana kwa kuwa mashabiki wangu. Kiukweli bila wao tusingekuwa hapa, hata usingekuwa na kipindi.
Yeah, sure. Yeah, kabisa kabisa.
So napenda niwashukuru. Sijawahi kupata nafasi ya kuwashukuru mashabiki wangu. Naomba nichukue nafasi hii kupitia SNS niwashukuru binafsi mimi kama IrenePaul.
Yeah.
Asanteni sana kwa uwepo wenu katika maisha yetu, hasa maisha yetu ya sanaa, kwa sababu nyinyi ndio mnatupa sababu ya kuendelea.
Yeah.
Na tunaomba, tunajua kwamba tumewaangusha, tumewapa kiu ya muda mrefu sana inapokuja katika swala za filamu za kibongo, lakini sasa hivi tunaomba support yenu sana. Jua Kali series na series zingine nyingi nyingi zinaendelea. Wanawake wa filamu za Kitanzania wamerudi upya kurudisha heshima yetu. Kwa hiyo tunaomba muangalie kazi zetu nzuri, tutazidi kuzifanya, na msiache kuangalia Jua Kali jamani.
Yep.
Stella na Kiwasha, I promise you nitawa represent iwezekanavyo.
Sasa nafikiri ameshafunga. Nilikwambia huyu ni mwandishi bwana. Kwa hiyo piga linki moja kubwa sana hapa. Kwa hiyo mimi siongezi chochote. Niite Esco, baki na sisi kwa wakati mwingine.